Huyu dogo anaitwa Gabriel, anapenda mziki kuliko chochote kile, kitu ambacho kimepelekea ashindwe kuelewana na mzee wake. Imefika hatua hata akitaka kutoka na gari tu, mzee anamzuia, anachukua funguo na anatoa maelekezo hakuna kutoka humu ndani. Chifu Zura anataka mwanaye aungane naye kwa kampuni yake, lakini Gabriel hataki kabisa kusikia mambo yoyote kuhusu kampuni. Anachokitaka ni mziki tu. Filamu inaitwa Symptoms of Love. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Huyu ni Dr. Sara, anafanya kazi yake kwa uaminifu mkubwa sana hapa hospitali. Sasa kuna kosa alifanya wakati wa zoezi la upasuaji wa mgonjwa mmoja hivi hapo hospitali mbele ya MD wake. MD akamuita ili ampe vidonge vyake aise. Umesoma wapi? CML College of Medicine, University of Lagos. Kwa hiyo una degree moja, si ndio? Technically ndio. Unajua nina degree ngapi? Sijui ma, usijali nitakwambia. Nina cheti cha uongozi wa tiba kutoka Cleveland Clinic of Medicine. Nina dokta ya medicine kutoka chuo cha madaktari bingwa upasuaji Ireland. Unajua kilipo? Hapana ma, haijaishia hapo. Nina degree mbili kwa jina langu, moja kutoka chuo kikuu cha Port Harcourt na nyingine kutoka chuo cha Matland. Hizi tambo zote ni kwa sababu kuna maelekezo Sara alimpa MD wakati wa upasuaji. Akahisi anafundishwa kazi na kijana mdogo kabisa. Sara akasema hatarudia tena hicho kitendo. Kwa hiyo kuanzia leo hatakuwa na nyamaza tu kwenye upasuaji. Sasa huyu mchizi anaitwa Dr. Amos, anampenda kishenzi Sara. Kila tukio likimpata Sara lazima ajue. Akamtaka awe makini sana mbele ya MD. Asante kwa ushauri wako, Sara akawa amesepa. Upande wa pili huku Gabriel akaendelea na zoezi lake la kuandika nyimbo. Wakati anapiga gitaa, mzee akaja na hasira ya kishenzi, akampokonya gitaa. Gabriel na mzee wake hawezi kabisa kuongea vizuri, lazima wafokeane tu. Mzee anaona Gabriel hamuelewi, Gabriel naye anaona mzee hamuelewi hivi, yani kifupi hawaelewani. Leo walitakiwa kwenda ofisini pamoja, lakini Gabriel hadi hivi sasa bado hajavaa na hataki kwenda popote pale. Ni ipi sababu ya wewe kurudi nyumbani sasa? Kufurahia likizo na kufanya mziki? Kufurahia likizo kwa uwajibikaji au uzembe? Kufurahia kutoka kwako. Si nimekuonya upasi kuongea na mimi hivyo wewe? Wewe mwenyewe huwezi kuchunga mdomo wako baba. Nimejifunza kutoka kwako. Unahisi nalipa pesa nyingi shuleni ili uwe Rastafari na kupiga magitaa hivi eh? Kwa nini unanilazimisha nifanye biashara baba? Unajua naichukia hata hiyo kozi ninayosoma. Hiki ndo kitu ambacho mimi nakijali zaidi. Hiki hapa. Hiki kitu hakiwezi kukupa chakula, hata kazi ninayoichukia. Mama apendi kishenzi hii tabia ya hawa watu wawili kubishana. Naenda sebuleni, nikikaa dakika mbili hujavaa tuondoke, nitakupa fundisho wewe. Chukua ujinga wako huko. Na wewe ulishindwaje kunipa mtoto mwingine hata mwenye mguu mmoja tu, au hana miguu kabisa, au miguu nusu? Ulishindwa vipi? Kwa nini unakuwa hivyo? Anataka kuendesha maisha yangu, ni baba yako huyo, anakutakia mema. Kama unataka kipi kizuri kwako, vaa uje sebleni, sawa? Siendi popote na huwezi kunilazimisha nifanye kitu ambacho mimi sikitaki kufanya. Sasa Chifu Uzo ana ugonjwa unamsumbua siku nyingi, lakini hataki familia yake ijue kabisa. Huu ugonjwa aliambiwa uko kwenye hali mbaya sana, kwa hiyo hataki kufanyiwa upasuaji wa aina yoyote ile. Mama akaja kumwomba mzee kama vipi wamruhusu tu Gabrieli afuate ndoto zake. Mzee hataki kabisa kusikia hicho kitu, anachokijali zaidi ni kampuni yake tu kuliko kitu chochote kile. Mzee anataka Gabriel aanze kwenda ofisini ili ajifunze namna ya kuliendesha kampuni. Mama akasema kuna muda wa kutosha tu atajifunza. Nani kasema kuna muda? Chifu, una afya njema, upo hapa kuendesha kila kitu vizuri. Mzee hataki kabisa mwanaye aendelee na mziki, anachokitaka afanye kazi kwa kampuni yake tu, ili siku hata asipokuwepo yeye basi mwanaye ataliendeleza kampuni. Dr. Sara anapendwa sana na wagonjwa, anawahudumia kwa moyo wote na kwa upendo mkubwa, yani unaweza ukatamani uendelee kuumwa tu ili akuhudumie. Si mnajuaga hiyo hali eh? Gabriel leo amekuja kununua vitu supermarket, lakini bahati mbaya kila akijaribu kulipa kwa kadi yake inagoma. Alijaribu mara nyingi kishenzi, lakini hola. Alipotazama kwenye akaunti akakuti imefungwa isee. He, ikabidi asepe tu maskani maana ana namna tena. Gabriel akaja moja kwa moja hadi chumbani kwa mama yake. Baada ya muda mzee akafika. Kuna nini hapa? Leo nimedhalilika sana kwenye maisha yangu, siwezi kutoa pesa. Nimempigia simu mhasibu akasema umeifunga akaunti yangu. Kwani kuna ubaya gani hapo? Kila kitu kipo sawa tu. Kwa nini umefanya hivyo? Kijana, ndio unaniangalia machoni na kuongea hivyo? Sijakwambia usiongee na mimi hivyo. Sijakwambia nitakubadilikia. Sasa nisikilize. Kama unataka kuenjoy kuwa mmoja wa hii familia, unapaswa kufuata masharti yangu. Sawa? Nyamaza nikiwa naongea na wewe. Uko sawa? Sikiliza. Mzee akampokonya funguo za gari kabisa. Hebu leta huko. Dogo akasepa kwa hasira, unaambiwa. Rudi hapa mshenzi wewe. Kama unataka hizi funguo tena, nenda kwenye kampuni ukafanye kazi kama ambavyo nimekuagiza. Dogo akawa amesepa. Aliitwa sana lakini wapi. Dogo katembea ise. Baada ya muda mama akamfuata Gabriel anataka kuongea naye. Akasema mzee wako anakuhitaji sana kwa kampuni yake. Alijenga kila kitu kutokea chini. Vipi kuhusu unachokitaka? Unaweza kusubiri hicho. Mama, mziki hauwezi kusubiri. Mziki hauwezi kuilisha familia yako. Hauwezi kuacha alama. Gabriel akasema ana miaka 19 tu, lakini wanamfanya awe kama na miaka 40 hivi. Mama aliongea naye sana hapa, lakini Gabriel akaendelea kuwa na msimamo wake ule ule. Anataka kufanya mziki na sio biashara ya baba yake. Gabriel akaona hapa nyumbani panamchosha, akajisachi mfukoni, akakutana na vichenchi chenchi kidogo vilivyobaki. Dogo akaona tumie nauli tu, akapigwa na upepo kidogo nje. Sasa muda ulienda sana, Gabriel hajarudi nyumbani. Mama akawa na hofu mwanaye hajamuona muda mrefu sana, na amempigia sana Simu hazitoki aisee. Alipokuja kumwambia mzee akasema, ndio maana umekuja kuharibu mazungumzo yangu ya kibiashara. Atakuwa sawa tu. Si alikuwa anasema yeye ni mtu mzima. Kwa hiyo hauna wasiwasi kabisa eh? Vipi kama amepatwa na tatizo? Pale pale simu ya chifu ikaita. Ilikuwa namba ya Gabriel, akaambiwa mwanawe amepata ajali na amelazwa hospitali. Ikabidi wakimbie kwenda kumuona sasa. Mama aliumia kishenzi kumuona mwanae kwenye hii hali. Mzee akasema, unajua umesababisha mwenyewe kuwa kwenye hii hali. Mama akatuliza pale. Bora ningekufa tu. Hivi unasikia ujinga na usema? Sijui huu upuuzi unaonuka kautoa wapi huyu? Maana siwezi kuwa na damu ya namna hii mimi. Nisikilize vizuri. Sijui unafanya nini hapa na sitaki kujua. Vyovyote itakavyokuwa, tafuta njia ya kutoka hapa uende kwenye kampuni. Bora nikaa hapa hospitali kuliko niende kwenye hiyo kampuni yako. Yaani dogo hataki kabisa kwenda kwenye kampuni. Mzaka mind kishenzi yani akawa amesepa. Mama haelewi. Hii vita itaisha lini sasa? Maana muda wote ni ugomvi tu wa watu wawili. Gabriel akamtaka mama yake pia asepe hapa. He, yani dogo hataki hata huduma ya mama yake. Sasa Gabriel aligoma kabisa kufanyiwa matibabu na kila kitu, na hakuna aliyekuwa anajua kwa nini amefanya hivyo. MD akasema ni bora wawaite wazazi wake tu waje kumhamisha hapa hospitali. Kweli bana, baada ya muda mzee akafika hapo hospitali, akamtaka MD aendelee kumtibu tu mwanae, akampa kama milioni 5 hivi ili ahakikishe tu kijana wake anatibiwa hapa hapa, asipelekwe sehemu nyingine. MD kusikia milioni 5 tu akapagawa, akakubali dogo akae hapa na ahudumiwe kifalme. Yani kifupi ni kwamba MD kwenye pesa yuko vizuri kishenzian. Mzee tatizo lake huwa linamkamata mara kwa mara, lakini anachojitahidi sana ni kuficha tatizo asijue mke wake wala mtoto wake. Yani ndio kitu ambacho anajitahidi aisee. MD akatoa maelekezo upya, akasema mgonjwa aondoke hapa, ataendelea kubaki hapa hapa, kwa hiyo lazima wapambane wawezavyo ili akae sawa tu. MD kakunja mkwanja wake mrefu, hamuelewi mtu yoyote yule, anatoa maelekezo tu, wao ndo watajua wataenda kufanyaje huko, wataongea naye vipi akubali kupokea dawa. Sasa Dr. Sara akaja kumhudumia Gabriel, lakini dogo ana kiburi kishenzian, hajibu kitu kila kiongeleshwa. Dr. Sara ikabidi awaite manesi. Nesi alipofika akauliza, kwa nini hujaniambia kama mgonjwa ni kiziwi na ni bubu? Una kichae? Nani unamuita kiziwi na bubu? Kumbe unaweza kuongea eh? Sara akaambiwa mchizi ndo alivyo, amegoma kabisa kunywa dawa. Naweza kujua kwa nini umekataa kunywa dawa? Sipendi sindano. Hiyo sio kweli. Unaongea sana daktari bana, na unajiumiza sana mgonjwa. Dr. Sara akaja kuongea na MD akamwambia kuwa wana haki ya kumhamisha mgonjwa kama amekataa matibabu. Unadhani sijui hilo? Hapana, najaribu tu. Umeanza kunifundisha tena, si ndio eh? MD akamtaka aende kumtibu mgonjwa. Kama anataka kuingia kwenye chumba cha upasuaji tena, basi anapaswa kuifanya hii kazi na asianze kulalamika. Sara hana namna tena, ikabidi aende kumtibu tu Gabriel. Sara aliporudi akakuta Gabriel hali yake ni mbaya mno, amechemka vibaya na mbiwa. Ikabidi aagize dawa aje kumchoma mgonjwa. Sasa tatizo ni kuwa Gabriel hakutaka kabisa kuchomwa sindano. Walipambana sana lakini wapi, mgonjwa ni mkorofi kishenzi yani. Dr. Sara ikabidi afuate kiti cha wagonjwa, lengo ampeleke chumba cha upasuaji ili akakatwe mguu na mkono. Sema ikataa kuchoma sindano ya dawa ili kuzuia maambukizi, lazima akatwe mguu na mkono. Gabriel kusikia hivyo tu akaona ya nini mie, ikabidi akubali kuchoma sindano ya dawa hapa. Vitisho vinafanya kazi sasa. Dokta akawataka manesi wasimame mlangoni ili akizingua tu wampeleke chumba cha upasuaji. Baada ya wiki moja kupita, hali ya Gabriel imeanza kuimarika sasa. Ikabidi amuite MD, akamwambia nataka kurudi nyumbani. MD akasema atampa nesi ili akamwangalia huko huko nyumbani. Sitaki nesi, namtaka daktari. Kwa nini unataka daktari wakati unahitaji nesi? Madaktari wangu wako bize sana. Gabriel akasema namtaka Dr. Sara, lakini itakuwa gharama sana. Sio tatizo, mzee wangu atamaliza kila kitu. Dr. Sara alipopewa taarifa za kwenda kumhudumia Gabriel nyumbani kwao akazikataa aisee, lakini kwa sababu malipo ni makubwa, MD akamshawishi hadi akakubali. Basi bana, Gabriel akarudi nyumbani akiwa ameongozana na Dr. Sara. Wakati anasaidiwa kulala kitandani, akajifanya kama ameumia hivi. Sara akawahi kumchukulia dawa. Aliporudi dogo akasema haumwi tena. Sara alimaindi kishenzian, unadhani nipo hapa kucheza eh? Akataka kumchoma sindano. Sara anashangaa kwa nini yuko hapa wakati mchizi ameshapona. Gabriel anataka Sara aendelee kubaki tu hapa, na kama akiondoka atampigia MD amwambie kuwa anataka kumtelekeza mgonjwa wake. Wakati wa kula Gabriel akawa anakula taratibu kishenzi. Sara akaona anachoshwa sana hapa, maana kashachoka na usingizi, anataka kuwahi kwenda kulala. Akataka kuondoka. Gabriel akasema unamwacha mgonjwa? Ndiyo, kwa sababu nakula taratibu. Ikabidi Sara aanze kumlisha, maana anaona anachoka na dogo anakula taratibu tu. Akawa anampa vijiko vikubwa kishenzi yani. Haya, fungua mdomo, kula, tafuna. Kama uwezi meza kabisa, meza tu hivyo hivyo. Tupo nje ya muda hapa, tunawahi sana. Meza, meza, meza. Sara alikuwa na hasira nyingi vibaya mno. Mzee akaja kumjulia hali Gabriel. Dogo anahisi kuwa kwenye hii hali ni kwa sababu ya mzee wake tu, na kama asingechukua gari lake basi pengine asingepata ajali. Chifu anachokitaka dogo atumie dawa zake vizuri, mwisho aende ofisini kuiendesha kampuni yake. Muda wote wanaongea kwa kubishana tu hawa, kitu ambacho mama akipendi kishenzian. Ongea na mwanao, siwezi kupoteza muda wangu kwa huu ujinga. Mzee akawa amesepa kwa hasira. Gabriel naye akamtaka mama yake aende kuongea na mume wake, maana haipendi hii tabia yake. Wakati mama anatoka, Dr. Sara naye akaingia hapa. Kazi yake ni kumpa dawa tu basi, hakutaka kuongea chochote kile. Gabriel akawa anampigia simu Dr. Sara muda wote ule, hata usiku anajifanya naumwa. Sara anakuja chumbani kwake na nini, anamkuta ni mzima kabisa. Lengo lake ilikuwa ni kumuona yeye tu. Asubuhi Sara alipoingia chumbani kwa Gabriel hakumkuta hapa. Kilichomshangaza zaidi, gongo lake kaliacha ndani, lakini akaona gitaa pembeni pia, ikabidi alichukua lile gitaa aanze kulipiga. Mwana akatoka na hasira ya kishenzi yani. Dokta akaona kumbe mchizi anaweza kutembea vizuri tu, anajifanya hawezi kutembea na nini. Dr. Sara akakasirika akaondoka zake. Gabriel akawa anampigia Dr. Sara kila siku usiku, lakini kwa sababu anamjua ni msumbufu akawa apokei, hamsumbui tena kwa sasa. Gabriel alipiga sana simu lakini kimya tu, hakuna majibu. Tuma sana meseji hazijibiwi. Mtu ameshalala huko, kashaona usumbufu umezidi. Asubuhi Dr. Sara akaja kumuona mgonjwa wake, lakini mchizi akawa anajifanya amekufa. Dokta akaona sio kesi, si umekufa? Akachukua pasi ili amshtue. We, nani anataka kuchomwa pasi? Alishtuka kishenzi yani. Hebu rudi niendelee na kazi, nilikuwa nimekufa, nimeshtuka. Si ufe tena nikuchome vizuri. Kwa hiyo ukajifanya umekufa mbele ya daktari, utakuja kufa kifo kibaya wewe. Mwisho Dr. Sara akamtaka waende kutembea tembea nje kidogo ili wafanye mazoezi. Sasa Dr. Sara na mgonjwa wake wakaanza kufanya mazoezi barabarani. Utani mwingi sana ukaendelea kutembea pale na nini vitu kaa hizo mtu wangu. Baada ya wiki kadhaa kupita, Gabriel amekuwa sawa kabisa, lakini yupo chini ya uangalizi wa daktari tu. Wanaishi maisha ya kirafiki sana kwa sasa. Michezo hapa na pale ikawa sehemu ya maisha yao. Mama akaona namna ambavyo kijana wake amekuwa na furaha sana kwa sasa. Sara wakati anamhudumia Gabriel akamuuliza, kwa nini muda wote unabishana nao tu? Pale pale Gabriel akabadilika, akamtaka aondoke chumbani kwake kabisa. Sara akaja kumuomba mzee kama vipi wiki hii aondoke tu, maana mgonjwa wake ashapona tayari. Gabriel akasema goti bado linamuuma sana, kwa hiyo hatakiwi kabisa kuondoka. Sara akasema atamfanyia vipimo tu atakuwa sawa. Kiuhalisia dogo hataki dokta aondoke hapa, anataka aendelee kukaa karibu naye muda wote. Baada ya muda Gabriel akasema wazazi wake wanampa kila kitu anachokitaka, lakini hajawahi kuwa karibu nao tu, maana ni watu wa kusafiri sana muda wote. Mzee anachokitaka nifanye kazi kwa kampuni yake. Kwa nini hutaki? Dr. Sara, sitaki, nataka kuimba. Dr. Sara akasema anapaswa wasamee wazazi wake, maana wanafanya mambo pasipo kujua. Maya aliwahi kusema hivi, watu wanaojua sana wanafanya vitu vizuri. Kwa hiyo upo upande wao? Sipo upande wao, lakini hii njia unayopita sio sahihi, haiwezi kutatua chochote kile. Dr. leo kajiachia kishenzi, yani kavaa kinguo fulani hivi na nini. Gabriel alipotoka akamkuta dokta akalishika tena gitaa lake, lakini leo hakumfokea kuhusu gitaa, si mnaona eh? Dr. Sara akasema aliwahi kufundishwa na mdogo wake kupiga hili gitaa, lakini kwa sasa bahati mbaya mdogo wake ni marehemu, kwa hiyo hayupo tena duniani. Hapa kulikuwa na tai na gitaa. Dr. Sara ikabidi aulize, kwa hiyo hii ndo tatizo? Mzee anataka nifanye kazi kwa kampuni, nianze kwa kujifunza mdogo mdogo. Na kuhusu gitaa vipi? Wanataka niachane nalo. Kwa nini unachagua? Una miaka 19, unaruhusiwa kujifunza vyote. Dr. Sara akamshauri afanye vyote kwa pamoja. Shule inakupa nidhamu, kampuni inakupa mfumo, mziki unakutambulisha pia. Kwa hiyo unaweza kufanya vyote. Ndiyo, muhimu kuzingatia tu. Dogo akafurahi kishenzi, yani kisha akamkumbatia hapa. Pale pale mzee akatokea. Kinachoendelea nini hapo? Kwa hiyo hiki ndio umefundishwa kuja kukifanya, si ndio? Hivi unajua huyu ana miaka 19 na wewe ni mkubwa zaidi yake. Dr. Sara kaomba msamaha tu hapa. Mzee akasema atampigia MD ili amwambie huu upuuzi ambao alikuwa anaufanya hapa. Dr. Sara aliomba msamaha sana kisha akawa amesepa. Mzee, mbona hakuna kitu tumefanya? Kwa hiyo macho yangu ni mabovu eh? Nimemuona kwa macho yangu anakutongoza. Baada ya muda kupita, Dr. Sara akaja kuomba msamaha kwa kilichotokea. Pale pale akapigwa simu na MD. Alikuwa anahitajika ofisini ya SA. Ataenda kuambiwa nini huko? Dr. Sara kuwa na namna tena, akaweka vitu vyake anasepa. Maana huduma yake hapa imemalizika, lakini pia imeingia mchanga. Gabriel alihisi ni utani vile, lakini ndio hivyo tena anasepa, maana akaitwa na mkuu wake wa kazi. Basi bana, Dr. Sara akaendelea na majukumu yake ya kawaida hapo hospitali, lakini muda wote alikuwa anapigiwa simu na Gabriel. Hata akiwa kwenye kikao, bado Gabriel alikuwa anampigia simu tu. Hiki kitu kilikuwa kinamnyima amani kabisa Sara. Na dogo naye amemmisi kishenzi, anataka kumuona tu muda wote. Upande wa pili kwa Gabriel anakumbuka kila hatua aliyokuwa anapiga ya Dr. Sara, kila pumzi aliyokuwa anaitoa mbele yake. Alikuwa akiikumbuka ise. Anajikuta anatabasamu mwenyewe tu hapa. Noma sana mtu wangu. Mama akajua kijana wake amempenda Sara, lakini akamwambia ni dada yake mkubwa, alikuwa anafanya kazi yake tu. Usichanganye hayo mambo. Sijasema hicho kitu mama, haupaswi kusema. Nimeona kila kitu alipokuwa hapa. Hiyo nguvu ielekeze kwenye kitu kingine. Kampuni ya baba yako inakuhitaji sana ujue. Mama, sio kama hivyo. Nampenda tu, anasikiliza wala nifokei. Mama akamtaka apambane na shule, apambane na kampuni ya mzee wake pia. Wanawake wapo tu, atawakuta. Kwa hiyo mama kamwaga mwanaye anasafiri, anaenda masafa ya mbali. Dr. Amos akaendelea kufukuzia jibu lake kwa Sara. Simu ya Sara muda wote ilikuwa inaita tu. Amos ikabidi aulize, huyo mtu ni nani? Maana anakupigia sana simu. Hayakuhusu. Mchizi akaendelea kuomba majibu yake, lakini Sara akamtolea nje. Hili mchoma kishenzi Amos. Basi bana, Gabriel akaja kumtafuta ofisini Dr. Sara, maana apokee simu zake. Lakini Sara yuko busy vibaya mno na hataki urafiki na Gabriel, maana amemweka kwenye matatizo mazito. Mchizi akukoma kuja hospitali bana, ikawa ni kila siku sasa. Leo amekuja anataka kufanyiwa uchunguzi. Baada ya uchunguzi dokta akasema majibu yanaonyesha yuko salama kabisa, lakini Gabriel anataka majibu kwa nini Sara anamkwepa. Yaani hataki majibu ya vipimo kabisa. Mara Gabriel akajifanya naumwa. Sara si akaenda chapu kumtazama. Kumbe unanijali eh? Dogo alikuwa anajifanyisha tu. Anampenda kishenzi Dr.
Sara. Pale pale akaingia nesi, akasema amekuja kumwona kama amemaliza tu, akamruhusu Gabriel aondoke na nini, kisha akaambiwa aende kumwona mgonjwa wake wodini. Ukawa ni utamaduni wa Gabriel kuja hapo hospitali, lakini hataki kuhudumiwa na daktari yoyote yule, anamtaka Dr. Sara tu. Akifika yeye basi roho yake inatulia kabisa, yani inasuzika. Baada ya wiki kadhaa kupita, urafiki wa Dr. Sara na Gabriel ukaanza tena upya. Akamuuliza ataanza lini kwenda ofisini. Gabriel akasema kila akijaribu kuongea na mzee wake lazima paniki tu, kwa hiyo hawana maongezi mazuri. Sara akamtaka yeye asipaniki, aongee kila kitu kutoka ndani ya moyo wake, yani amwambie ukweli kabisa mzee wake, yeye anajisikiaje. Sasa Gabriel akataka kusema neno, Sara na hapana. Kwa nini hapana? Una hasira na una maumivu makali sana, pia unawaumiza watu wengine. Tumalize kwanza matatizo yako, halafu tuongee kuhusu hili kwa uhuru kabisa, si ndio eh? Gabriel akawa amekubali aisee. Leo mzee akasema kwa sababu amepona anapaswa kuiandaa akili yake ili aanze kwenda ofisini. Hapa habishani na mtu, anampa maelekezo, yani hakuna tena kujadili na kukumbusha tu, Jumatatu tutaenda ofisini. Dogo alimaindi kishenzi, yani maana hapendi kabisa mambo ya ofisi. Chifu wakati yuko biza na kazi usiku, Gabriel akaja kumwomba mfungulie akaunti yake ya pesa. Tutaongea kesho ofisini sawa, lakini pia anatamani kufanya kazi ya muziki. Mzee akasisitiza kesho asubuhi ofisini wataongea hilo jambo. Basi Gabriel akafurahi kishenzi, yani akakumbatiana na mzee wake pale na nini, kumbe alikuwa ni mawazo tu. Aliingia akawa ameganda, hasemi chochote kile. Umeingia unaniangalia tu, upo sawa? Niulize swali kama unataka, nina mambo mengi sana ya kufanya hapa. Gabriel akasema amefuata keki, yani katoka chumbani kwake amekuja chumbani kwa mzee kufuata keki. Mzee mwenyewe akashangaa, umetoka chumbani kwako kufuata keki hapa? Si ungechukua kwenye friji? Uko sawa kweli wewe? Mzee akamtaka rudi chumbani kwake. Huku hali ya Dr. Sara sio nzuri, amechoka kishenzi, yani amekesha usiku mzima hapo hospitali na nini vitu ka hizo mtu wangu. Lakini Dr. Amos hachoki kutupa ndoano zake hapa. Sara leo akamwambia kuwa ana mpenzi wake ambaye kwa sasa anaishi nje, kwa hiyo hana nafasi kabisa ya Dr. Amos, na asije kudhubutu kuendelea kumwongelesha ongelesha kuhusu hii mada, yani imefungwa rasmi. Baada ya muda Gabriel akarudi chumbani kwa mzee, lakini akamkuta yupo chini. Alijaribu sana kumwamsha lakini kimya. Kwa hiyo ikabidi amlete hospitali tu kupatiwa matibabu. Baada ya muda mzee akashtuka akasema kuwa anajisikia dhaifu sana kwa sasa. Akaambia aliletwa hapa na mwanae, kwa hiyo kwa sasa anaendelea na matibabu. Mzee akataka kurudi nyumbani, lakini dokta akagoma hadi awe sawa. Najua kinachonisumbua, nina uvimbe kwenye mfupa wa kifua. MD akashangaa, kweli? Ndiyo, madaktari walinitaka nikafanyia upasuaji, wakaniambia uwezekano wa kuishi ni 7% tu, kwa hiyo nikaona bora nifie nyumbani tu nipumzike. Umejua kwa muda gani hili? Ni muda sasa. Gabriel alisikia kila kitu. Kwa nini ulikuwa unatuficha? Mzee akataka mama yake asijue hiki kitu aisee, yani ibaki kuwa siri yake yeye na mwanae wa kiume Gabriel. Noma sana mtu wangu. Gabriel akawa anajisikia mkosaji tu, maana alikuwa anakataa kufanya kitu ambacho mzee wake alikuwa anataka akifanye. Kwa sasa ameamua kuwekeza akili yake yote kwenye kampuni ya mzee wake, maana amejua sababu kwa nini mzee wake alikuwa anang'ang'ania sana ili dogo ajifunze mambo ya kampuni. Dr. Sara akasema wewe huna hatia, kila kitu kitakuwa sawa tu, usijali sawa eh? Leo Dr. Sara kamfanyia vipimo chief, akaja na matokeo ya kushangaza hapa, ikabidi wamuite aongee naye sasa. Dr. Sara akasema chief ana uvimbe kifuani. Hii nilipewa vipimo, lakini inawezekana vipimo havikuwa sahihi au kilionekana kitu ambacho kinafanana na uvimbe tu na sio uvimbe, lakini tulivyoangalia una afya nzuri kabisa mzee. Kwa lugha rahisi tu, naomba mnielezee kwa nini nimekuwa nikizimia, kwa nini naishiwa nguvu na kuna kitu kinauma ndani ya kifua changu. Hizo zote si ni dalili hizo jamani? Sara akasema hana uvimbe, lakini ugonjwa wa kawaida tu ambao unatibika. Mzee aliposikia hafi tena alifurahi kishenzi yani. Pale pale Gabriel naye akatumia huo muda kuomba msamaha kwa kila kitu ambacho alimfanyia mzee wake, kisha akasema amekubali kufanya kazi kwenye kampuni ya mzee, lakini atakuwa anafanya na mziki pia. Mzee akashangaa, dokta, sielewi, nilidhani tumekuja kuongelea afya yangu, ghafla tu kuna mtu akili zake zimeanza kurudi. Mzee akafurahi kishenzi yani, akamtaka endelee na mziki, lakini pia huo mziki usiathiri tu mambo ya kampuni. Makumbato mengi mno yakapigwa hapa. Mzee akawashukuru sana madaktari na nini, kisha kaahidi kama vipi atawatumia mamilioni ya pesa kwenye akaunti zao, maana pesa ipo ya kutosha tu kwake. Gabriel akaja kukutana na Dr. Sara, ikabidi amueleze anavyojisikia moyoni mwake na nini vitu kaa hizo mtu wangu. Sara akasema anampenda pia, lakini kama mdogo wake tu, hayupo kwenye mapenzi na yeye. Sara akasema kila akimwangalia Gabriel anamuona mdogo wake, kwa hiyo anamjali kama mdogo wake tu vile. Kwa hiyo kuanzia leo Dr. Sara atakuwa dada yake mkubwa. Baada ya wiki kadhaa kupita, Gabriel amekubali kwenda kazini na mzee wake. Familia imebadilika kabisa kwa sasa, furaha imetawala kwa kila mtu na mbiwa, sio mzee, sio mama wala mtoto wao, huyu ni shangwe tu hapa ndani. Huyu mchizi anaitwa Adam, ni mpenzi wake Sara. Mchizi alikuwaga huko nje ya nchi na nini, alipofika hospitali akakutana na Amos, ikabidi amuulize kuhusiana na Sara na nini. Pale pale Sara akatokea, basi makumbato akawa mengi sana, unaambiwa hiki kitu kilimuumiza kishenzi Amos, maana amemfukuzia muda mrefu, lakini amemtolea nje. Leo kamleta bwana wake kabisa kazini. Hii inaumaga hii eh? Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Symptoms of Love. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.